Yaani ilikuwa tu ni ngori noma tu.
Noma juu ya noma.
Ile ilikuwa ni noma juu ya noma. Tumeenda huko the day moja. Tumefika hivi. Si ndio ile. Imecheka.
Nimeiona.
Hiyo imecheka. Kwambia nilishikanga hivi bestesi ndio nimechuna.
Mm.
Si nimeanza kutoka ile polepole. Kula choche.
Mm.
Anza morife. Kumbe tumeonekana. Unadhani ile jo ile morife tulipigwa wewe. Kidogo kidogo ndio morife morife ingilia hivyo tokea huko nini za country bus nini Gikomba ingia majengo hivyo kiendanga hivyo mlango.
Mm.
Kwanza tumetresikaje jo, kumbe mwenye alikuwa nyuma yangu pia jo, ye kumbe pia alibaki ngirani. Kubaki rani, nani amebaki? Tushauza hiyo ma asset. Nani amebaki? Napiga hesabu sasa mmebaki mtu tatu kwa gang na mko gang karibia mtu tisa. We, mmoja kapachinga, mmoja kashikwa. Pigwa kama mob justice ingine nikakuja nikaona huyu ni mtu jo tumekuwa naye asubuhi.
Amebaki.
Ndio sasa tena amededi. So unaona bado unajua inakupea bado wasiwasi, hujui siku yako ni gani.
Mm.
Hapo bado hujui hata siku yako ni lini.
Ukashikwa na stress.
Stress ndo.
Mm.
Kifo si shughuli kwa mtu mwingine.
Mm.
Kidogo kidogo hivyo wenyewe ndo huyo mocha. So unajua si hapo hivyo, si unajua tulikuwa tumemixiwa na machokora.
Mhm.
Unajua tulifanya watu matanga kiuchokora. Sisi wenyewe beste hata mama yake jo.
Mm. Hakuwa.
Juanga hata penye mtoto wako.
Kwa majina ni Bruce Maina, reformist kutoka HKTV. Niko na a new reformist hapa, atatupea jina yetu na tuambie maisha yake venye imekuwa, mahali alisomea, vitu alifanya na venye ameona zimsaidii. Karibu sana.
Jo, naitwa Vincent Ochieng. Mimi ni wa D hapa Phase 3. Sijayama, niko na mama, baba, watu wako the same. Enyewe hizo story na kureform hizo vitu zilianza kitambo. Lakini nasema tu in short bado hata kazi ja nini, watu wa reform, mayouth jo tu reform fine. Hiyo ndio itakuwa. Mimi nimelelewa hapa hivi, nimesomea shule hapa Phase 3 kutoka nursery hadi class 4. Kufika hapo class 4 ndio vitu zikaanza kuleta maneno kiasi hivyo hivyo. Kidogo kidogo mimi nilikuwa nimeacha hadi shule. Hapo nikaanza kutembea na bad company, unanipata jo niko kwa matako nini, kudandia malori, kufanya vitu mingi. Mabeste wamepotea wengi pia, wenye tunajua
Vitu mingi ka
Vitu mingi kama gani? Hapo ndo sasa nataka utueleze.
vitu mingi yenyewe kani wizi yenyewe tulifanya. Unaweza pata tuko kwa lori, unapata Kamulu, yani kila mahali. Hapo hivyo unajua nilianza kukutana na hiyo bad company, juu niliacha hata kwenda church. Ya kukutana hapo na mabad company. Kwanza kunivuruta hivyo na rada, alafu unajua tu hiyo kitu inakujanga ina stick kwa kichwa. So unapata yenyewe nilianza tu hivyo polepole, tunadandia magari, unapata mtu ametoka mjengo yuko na simu. Inabidi yenyewe mnamsnatch hapo hivyo, mko karibu jeshi ya mtu tano, mko on kila kitu mko nazo. Sasa inabidi tu wenyewe hapo wenyewe. Mimi nimeona mabeste wakidedi kwa macho yangu vizuri. Yenyewe inabidi tu umekuja umeongeleshwa, umeshikwa mapolisi, yenyewe mamako amechoka na wewe. Ni kama unamletea tu matatizo, pressure mingi kwa mokoro. Kila time anasikia oh, kijana wako juu ameshikwa. Anakuja anaangalia tu anapata ni wewe. So unapata stress ilikuwa tu mingi hiyo time. Lakini yenyewe inabidi tu jo, mimi nimeshikwa, mabeste wengi wamebambwa sana. Mimi nimeshikwa.
Nikusimamishe kidogo Vincent, kuna mahali umesema mkiwa on, unajua kuna mtu huko nje yajui mtu kuwa on ni kusema nini. Sasa nataka utuelezee mtu kuwa on ndo kusema nini.
On lazima tu wenyewe hapo kisu lazima ukuwe juu huwezi enda kutishia mtu ako na mwili kubwa unaenda na mangumi hapo hivyo ati kumnyonga.
Oh, sa kukuwa on ni kubeba kisu.
Lazima tu lazima kile kitu tu uko nayo.
Okay.
Hiyo tu ni kitu tu lazima juu huwezi enda kupigana na mtu mwenye ako na mwili bigi sana kukushinda.
Oh.
Sasa tufanye hivi, tuongelee sasa wewe mwenyewe.
Mm.
See that was a
Sasa wewe mwenyewe ulianzia wapi kuanza kuchukulia hawa watu, ama nani alikurecruit?
Ah, tulikuwa hapo
So unapata ile kutoka shule, kuna watu wale wenye vijana bad company, kwa penye mnakaa, umeanza kukutana nao. Hapo hivyo by the mi nilianza kutumia madawa hapo tulikuwa class 4, kitu inaitwa MC.
Hiyo sasa unapata umeanza kuivuta one week hivyo hivyo, ushakuwa addicted nayo. Unapata unatoka saa tu unaenda shule, hakuna shule.
Unahitaji do.
Unaenda tu hivyo, tunaenda shule, si umevaa tu hapo shati ya ndani ya home. Toa shati, weka kwa bag, vitabu ficha. Endea msi zako kuja unavuta, unapata mkono ya makampani, mnaanza kujibamba zimeshika, mnaanza kudandia hivyo magari. So unapata hapo kuna tu design unaweza kubadilika pole pole. Unakaa si wewe ule. Mi yenyewe tumeshikwa bado na mapolisi, nimeenda shule, mkora anaenda chuo jo, napata kijana hata one month hajaionekana hii shule. So unapata hiyo behavior ilishapotea hapo. Juu mimi hata nilikuwa nimeamua kuna story na chuo.
Na hapo ulikuwa class 4.
Hapo nilikuwa ni class 4 hapo. Sasa hiyo kunini kwenda hata coach kuchukua mandizi nini. So unajua sasa huko unatembea sasa na magirimba hapo. So unapata kitu kama hiyo. Hivyo hivyo sasa tukaanza kudandia hivyo magari.
Hapo tuseme you are, how old were you hapo ukiwa class 4?
Hapo niliacha
How old were you?
hapo class 4 nilikuwa hapo kitu miaka 12. So unapata hivyo mimi hapo niliamua ni kuacha shule kabisa. So kapata yeye sasa ni kutafuta do. Naenda tukianza kwenda hivyo kudandia malori kwenda kutafuta machuma Westland wapi. Alafu unajua ukienda huko lazima ukutane na magirimba pia ma headbad wako. Na pia mwenyewe huwezi kubali utishiwe. So hapo ni vita si tumepigana nini nini hata mipanga ishairushiwa panga. Kwa ni nini Mungu tu unajua kama siku yako haijafika Mungu ako na wewe kama haijafika. So unapata hivyo mimi naona ndio gerimba hivyo ndio kuko. Inabidi tu vile anataka na pia unataka.
Ukaadapt.
Hiyo sasa ukapata hapo ni kwa tusha adapt already nisha adapt hiyo kitu. Hivyo tukaanzanga hivyo kuchukua hizo vitu. Kakujanga hii story ya ku snatch matenje kwa gari. Hapo hivyo sasa unajua mimi ina days kwa nataka toka chini ya bob 5. Mimi nilikuwa chini ya bob 5 hiyo time so kwa girimba hivyo.
Bob tano as in thao tano.
Hiyo jua hiyo bado si do hapo. Hiyo bado si do. Hapo nataka kwa siku nataka kwa na tena. Yenyewe hiyo do isaidii.
Isaidie.
Unapata tu ushaiguza hivi. Ulevi, manini, madawa, madem, hivyo hivyo. Na bado tu naiba. Alafu unajua tu wenyewe 40 inakuanga karibu.
40 inakuanga karibu.
40 ya mtu inakuanga karibu. So unapata hivyo. Mimi hiyo time yenyewe, hiyo time sasa hapo hivyo maybe kwa class 4 like one year. Mimi nilikuwa nishachachua. Nimeenda coach, nimetoka coach, nikatoka coach, nikaenda hadi Gikomba. Gikomba nikaenda Eastleigh. Hiyo time tu unapata kuna time hadi tumeseparate maboy. Ile kila mtu sasa anaenda shughuli yake. So unajua time yenyewe mkono ushamuonyesha tabia yenye uko nayo.
Na sisomi.
Sasa kuna pressure mingi tu. Hiyo time hata sikuwa na dozi mingi kwetu. Hiyo time mabest wale unajua siku ya kwanza mimi by the mimi nimeshika hiyo ndio siku ya kwanza nimebamba na story kama hizo.
Ya wizi.
Na wizi.
Hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza.
Kapelekwa wapi?
Si tulienda Central vizuri. Hapo bado mimi nilikuwa kijana mdogo.
12.
Nilikuwa hapo bado nilikuwa kijana. Hapo nikawa ni hapo. Nikakuwa hapo hivyo maboy wameshikwa. Unajua ilikuwa siku ya kwanza. Tukaenda ngadi nini hii nini ya maboy ya wa student.
Juvenile.
Tukaendanga Juve. Juve kukaa, unajua Juve hiyo market yote ya Juve yote ni manjege. So huwezi hapa virahisi. Mimi Mungu alisaidia nikaipanga. Kuiepa hivyo. Ikabidi ngijo hapo hivyo sasa unajua una bubeste hapo. Kwa chokora. Mimi kwa chokora Gikomba hapo Tom Mboya. Nini nini.
After kuhepa juvenile ukakuja, watu wataki kuwa na mabesti zako juu watu wataki kuwa besti zako juu wanaogopa kushikwa, wanaona ni kama unatafutwa.
Hapo hivyo watu waliseparate. Wengi waliseparate.
Oh.
Kakuja kakuwa chokora vizuri. Hapo nini Tom Mboya hapo tao. Hapo sasa unajua nini tena? Nikakuwa hiyo tabia tena ya machokora. Sasa tena mamsi, magamu.
Gam, bangi.
Yote bado nguo ikuwa ile juu. Anza hivyo sasa shikana hivyo na machokora. Tukatoka hapo hivyo. Ile sasa unajua ushashika machokora sasa ni magamu ndo. Toka hapo ikaenda mlango, kufikanga mlango hapo tena maisha juu.
Kabadilika.
Kabadilika tena. Kutana na magirimba wengine. Wale nao sasa ni wapale ukienda hapo tao hapo wachana Tombo hapo waka kwa hiyo TV. Penye ziwenda kwa na manews hapo. Fika hapo si unajua hapo kwa magari hapo vile mangaja zimejaa. Kuna watu wakisnitch wakisnitch wakisnitch. Sikabidi tena nimeadapt niko nao tena. Kaendanga nao mlango alikuwa anaishi mlango. Kaendanga nao.
Mlango kubwa.
Mlango tu kubwa. So unajua sasa unaenda Mchana mko hapo kwa nyumba huko mmedoze, usiku mnatoka wote. Mnaenda tao eh.
Naenda shughuli.
Mnakaa hivyo, unaona tu vile inadaptiwa hiyo kusnatch nini. Unapata inasnatchiwa mnatoka wote, mnajua tu penye mtakutana kwa bronje.
Mm.
Siku na siku tumemeditua hapo. Yaani ile sasa ndio unainini sasa.
Mm.
Mwanza kuivurutisha hiyo rada.
Ushakuwa master.
Yaani ndio naivuruta, hujakuwa bado master. Hapo ni kuivuruta sasa pole pole. Sisi tumemedi hapo vizuri. Hapo tu kwa TV imechunwa imeenda. Wewe unadhani kumbe ringi si unadhani tumepigwaje maringi hapo. Uzuri Mungu alisaidia hapo hivyo bado wako wananijua manjege.
Ringi sasa ni kuzungukwa na watu na masanse na civilian.
Hiyo kuzungukwa na masanse na ma civilians. Kwanza na menene simechunwa.
Mm.
Sina kwambia si tumeenda hivyo kwa bronje. Juu tulikuwa tunajua ume ametoa tunajua ndio tunaenda kupatana. Ai, fika hapo hivyo. Ngoja umeanza ni hapo kwa bronje manjege watatu civilians. Huwezi sema hata wengine wakati wako tu. Huwezi sema ni njege tumekuja. Kumbe bronje kwanza ametafutwaje. Mamianga na hajaishikwa. Ako tu hapo hivyo. Ai, sababu amekuja nayo. Peana tu hivi. Time imepewa do wote tena. Tukabambo tukapelekwa hiyo time tuliongua huko mlango tukaendanga Central. Central nadhani kichapo cha umbu wewe.
Ngoja. Kuna mtu anaona hapo mahali umesema bronje na manjege. Kuna mtu ajui bronje ni nini ama ni nani na ajui bado manjege ni nani. Unaweza tu describe ya bronje ni nani na manjege ni kina nani?
So tunajua bronje, si unajua bronje tu ni ya watu wa kuuza nini ama kununua masimu kuwa hata ni ya mkopa.
As in broker.
Broker.
Mm.
Njege si ni polisi, hakuna mtu ajui njege.
Mm.
Njege ni karao.
Mm.
Hiyo tumebamba tumepelekwa Central. Unadhani tulipigwa je viboko wewe vizuri wewe.
Mm.
Tukakaanga hivyo, tulikanga Central one week. Bado sisi watoi, si tukachili wangu yote mtu tuliambiwa tuoshange nje. Na hivyo ndo tukaachili wangu.
Mm.
Kuja hivyo kidogo kidogo tena si tumekaa hivyo.
Mtindo ule ule.
Mtindo tu ni ule ule. Sasa beste wawili wametoka. So wameenda shughuli.
Mm.
Hebu niambie sisi ati tuna hapo hivyo walitoka hapo masaa 9.
Mm.
Sisi tunajua wameenda shughuli. Sisi tumetoka saa 10, 6.
Mm. Mm.
Tunafika hivi tunaambiwa wewe mnajua beste yenyewe amebaki.
Mm.
Tunashindwa nani? Jo kufika hivyo tunaambia hebu tuende hivyo, jo tuende hao wawili, mmoja alipachi.
Mm.
Mmoja alikuwa amechunanga hapo hivyo ukitoka nini hapo Kariakoo kwa hiyo highway.
Mm.
Jo hapo hivyo kumbe alikuwa ameenda amechuna hapo alafu ameonekana na hao watu wa huko.
Mm.
Hiyo mob.
Mhm.
We mmoja kapachinga, mmoja kashikwa. Pigwa kama mob justice ingine nikakuja nikaona huyu ni mtu jo tumekuwa naye asubuhi.
Amebaki.
Ndio sasa tena amededi. So unaona bado unajua inakupea bado wasiwasi, hujui siku yako ni gani.
Mm.
Hapo bado hujui hata siku yako ni lini.
Ukashikwa na stress
Stress ndo.
na depression.
Alafu unajua kuna wale wenye wamezoea.
Mm.
Kuna tule mtu amezoea anaona kifo si shughuli.
Mm. Mm.
Kifo si shughuli kwa mtu mwingine.
Mm.
Kidogo kidogo hivyo wenyewe ndio huyo mocha. So unajua si hapo hivyo si unajua tulikuwa tumemixiwa na machokora.
Mhm.
Unajua tulifanya watu matanga kiuchokora. Sisi wenyewe beste hata mama yake jo.
Mm. Akuwa mlimzika Lang'ata,
Juanga hata penye mtoto wako. Ule bedi Lang'ata hatujui mtu mmoja ama nani.
ni mnamjua tu kama best.
Kampeleka Lang'ata tukamzika.
So sad.
Mtindo jo bado tu na ni ule ule.
Ule ule. Mtindo ni ule ule.
Huyo ni best wangu wa kwanza kuona amededi na nimekaa na yeye. Mtindo tu ni hiyo hiyo kuja bado jali damu moto nini nini hizo kusnatch.
Mhm.
Hivyo tu ndio iliendanga. Hivyo unapata huyo ana dedi. So unajua pete ilikuwa ni mtu akikufa Kazi yake imefika imefika.
Mm.
Sasa hiyo ndio ilikuwa wadi ya kila mtu hapo. Kama imefika imefika. Na lazima mtu atafute doo hapo.
Mm.
So unapata sisi unapata tunaenda tao lakini vile tunakaa hata si tao. Si ni mlango. So tunataka kutupata si rahisi sisi vile.
Mm.
Tulikanga hivyo tukaendelea nayo tabia unapata mabeste wanaangushwa na dedi. Hivyo tu pole pole. Yaani unapiga hesabu sasa wewe. Yako itafika Yaani ilikuwa tu ni ngori noma tu.
Noma juu ya noma.
Ile ilikuwa ni noma juu ya noma. Tumeenda the other day, hiyo na yenyewe hiyo na ndio sita waisa wengi hiyo. Tumeenda huko the day moja. Tumefika hivi. Si ndio ile. Imecheka.
Nimeiona.
Hiyo imecheka. Kwambia nilishikanga hivi beste, si ndio nimechuna.
Mm.
Si nimeanza kutoka ile polepole. Kula choche.
Mm.
Anza morife. Kumbe tumeonekana. Unadhani ile morife tulipigwa wewe.
Kidogo kidogo ndio morife morife ingilia hivyo tokea huko nini sasa za country bus nini Gikomba ingia majengo hivyo kiendanga hivyo mlango.
Mm.
Kwanza tumetresikaje jo, kumbe mwenye alikuwa nyuma yangu pia jo, ye kumbe pia alibaki ngirani. Kubaki rani, nani amebaki? Tushauza hiyo ma asset. Nani amebaki? Napiga hesabu sasa mmebaki mtu tatu kwa gang na kwa gang karibia mtu tisa. Yaani watu tu wanaenda wakirudi, mwingine hadi mwingine anaamua, kama ni hivi, acha nijitoe.
Mm.
Unapata mmebaki hivi, yaani unapiga hesabu, yaani tuko watu watatu, karibu mtu tisa na wengine wameenda home, wengine wamededi.
Wengine
Unapata mmebaki watatu hivi, unashindwa guys, sasa hii ndio maisha itakuwa hivi.
Washinda uende home,
Niko na hapo vile tenye tumeuza, eh? East West, home is the best.
ukarudi home.
Hiyo time rudi home. Kakuja nikatulia home kwa mokoro, unajua mokoro yenye mokoro mama ni mama, ambaye anajali mtoto wake.
Mm. Mama ni mama. Mm. Mm.
Mokoro kukuja, mokoro hata kunibongeshanga ile ati yo nene. Yale tanga tu watu wale wabigi wenye wananijua.
Mm.
Wakaanza kunibongesha, wakaanza kuniongelesha sana.
Mm.
Nikatulia tulia hapo kiasi, yaani nimeona tu nikaa nimerefamu kidogo hivi.
Mm.
Ai, nikaona nimesota. Rudi tao.
Mtindo ule ule.
Natafuta tena mabeste.
Mm.
Fika hapo kwa mabeste, nakutana tu fine. Kuna wale wenye bado tu hiyo damu ni moto hivyo. Tana na mabeste. Nalia na rada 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 rada.
Mm.
Hivyo tu.
Endelea.
Endelea na rada tu hivyo polepole tu. Nao nao. Sasa ulikuwa unapata nenda wanu, nenda siku, nenda siku moja, narudi home.
Mm.
Unajua hiyo time hata mkoro hajui nimeenda nini tao.
Mm.
Naenda, ikifika tu majioni masaa zake.
Unarudi.
Narudi tu home, yake naweza mwambia tu mimi nimetoka kutafuta hata kama ni kibarua.
Mm. Ya jui.
Narudi na ya juu hana rada bado. Ya ana rada. Juu hata kwa najua bado na ati nilikuwa naibanga.
Mm. Alikuwa anajua ni street, umekuwa street child.
Yaani yule mara kwanza nilirudi ni mimi ni mchafu nini nini.
Street child ameamua kurudi nyumbani.
Yaani niko tu. Hadi nywele dread ilikuwa unadhani kwaje na machawa wewe. Na ni dread hayo time wewe. Nywele wangu hadi kipara.
Ai.
Oshwa oshwa. Hadi zile vitu za black, ningi zile vitu za black zinatokeanga mtu Wadhani zimejaa jo wewe.
Mm. Ngae. Mm.
Unachemshwa hadi maji, wewe unachemshwa maji moto.
Ndo mzima.
Unaoga mara mara tano na maji moto. Kujanga sasa unajua sasa hiyo time sasa mokoro anajua.
Mm.
Nakujanga naenda kibarua, narudi. Yeye anajua ni kibarua.
Ya najua ni kibarua.
Ajua si nenyewe si nimeenda kufanya huko. Enda enda hivyo. The third day tumekaa. Unajua hiyo ni time tu zimeenda. Masaa tu zinaenda. Ile mtindo tu ni ile ile.
Mm.
Hivyo tu masaa zinaenda. Vitu zinafanyika, mmebambwa, mchaka mnatoa, si mmeshikwa na njege njege wajui nini. Enda chocho kwa na ngapi, kuna punch ama bob. Guzishe tu hapo, unajitoa. Yaani kubambwa ilikuwanga ni daily. Lakini bado inataka pesa kwa mfuko.
Mm.
Ndio siku ukifika stages unajua hapo hivyo, so unajua picha kondo ile big hapo.
Mm.
Huyu ni mwizi huyu.
Wanted.
Ushakuwa wanda.
Huyu ni mwizi huyu.
Shakuwa wanted.
Huyu namjua, sasa huwezi taka hiyo nini.
Mm.
Fika tu pale choche, ingia hapo choche. Patie za punch yake ama dhao yenye uko nayo anakurelease. Unarudi tu na shughuli. The day tumemedi sasa tu. Tumetulia, ni masaa zimeenda, unajua kubambwa ni tumebambwa. Hadi unajua tu ukishaona tu ile njege, unajua tu ule mtu ako pale.
Mshazoea. Mm, sanse.
Ule ni sanse. Wewe ukimwona unajua huwezi nini. Huwezi tulia. Kula machoche. Na wengi wazeta wengi ni ma civilians.
Mm.
Si uniform. Civilian huwezi jua anaweza kuja tu amekaa kando yako hapo.
Plain. Kumbe ni sanse.
Na ni polisi na huwezi jua ni sanse. Wana ngado hivi unaiona tunaenda. Yeye kumbe ako tu rada yako mbaya.
Anakuchapa.
Mbaya yako tu. Huwezi jua ni sanse. The other day tumetulia tu hapo hivyo. Kulikuwanga na jam fulani hapo ilikuwanga. Si tumekaa tu kiasi hapo. Ndio ile tumebesta ameiona. Ameenda kuitoa. Sasa kuitoa unajua alitoa ikaanguka, eh?
Mm.
Jo madam alikuwa ameshikilia by force. Kuitoa ikaanguka. Sasa unajua kamwa, acha jisafishie. Sisi tumeenda tumechukua hivi. Morife. Unajua tulipotuangwa hadi penye tulienda.
Mm.
Yote sasa hata tukwendanga place tunaendanga. Ndio mimi nilichukuanga tu direct. Phew. Home.
Huku sasa home kwa Mokoro.
Eh, eh. Na nikaizima na nikatulia. Kesho yake kwenda hivyo. Beste jo wawili jo ni marehemu hiyo time. Mimi hata sikuamini.
Jamaa best walichomongwa wote wawili.
As in oli hepo ukawaacha.
Mimi sasa unajua hapo pia ni akili yako. Unajua kama mimi nakwambia kazi kioko haijafika kazi kioko haijafika ya kifo haijafika.
A matter between life and death.
Hivyo ndio inakuanga tu. Mi hivyo morife. Mimi nikaenda home nikalaza. Nikasema acha nichukue jonye, unajua ukome sina chitenje, na mlikuwa watu watatu, eh. Hiyo tenje huwezi uza peke yako. Lazima uende nao. Juu naweza enda niuze na ametoa bob 4 na maybe wako najua ni kifaa, naweza leta ki 20. Sasa huwezi. Sasa nimekuja nayo nimeizima hadi cover ya nyuma, eh. Hiyo side ya mbele. Tumefunika hiyo side ya mbele na cover. So haiwezi kupiga picha hata kama ni ya nini. Haiwezi. Kwambia nilirudi hivi napata Juma best wamededi. Mimi hata sikuamini ningeote nje sikuuza. Nilitupanga kwa roho.
Na walidediaje?
Mimi nakwambia nilifika hivi hiyo siku tu walichomoa usiku. Na by asubuhi hata nikienda hivyo juu nilitokanga huku saa 4. Mimi kuenda walikuwa washafika hadi wote mocha.
Walikuwa washabebwa.
Walikuwa washafika mocha. Nakwambia nilikaa hivi jo beste.
Kwani kuliendaje?
Ah?
Uliambiwa kulienda.
Hmm? Mimi ambao unajua pale hivyo unaona hapo hivyo kwa City Shuttles. Hizo mabasi za Kangundo Road. Unajua TV kwa hapo juu. Hapo unajua ndio watu wepia kwa hizo mabasi. Lazima uende hizo machoche, eh. Unajua ukishaingia hapo unajua ndio stage big tao. Hapo ma City Shuttle forward nini, hiyo ndio stage kubwa. So lazima unajua ukisha nini unazunguka hizo machoche. Unachapa hizo magari zote machoche. So unajua hapo boys enda wote the same. Ni kila mtu njia yake.
Hamwezi enda
Hizo machoche machoche, mi get away.
Sasa wewe ulienda
Toka hivyo. Toka hivyo nikakuja hapo CBD hapo tao. Nikapanda gari fine tu ya D. Nikakuja sasa nikajua kila mtu ako shava.
Ako safe.
Kajua hii tutapata tu mangware nikikaa najua nitapata maeria. Tuuze tuenja yetu. Mimi narudi hivi naambiwa jo mabeste sijui alienda aje hivi hivi. Kumbe walifuatwa na watu wa masenke. Hivyo hivyo. Kama dwangwa huko hapo nini pajuangaje Kamkunji. Hapo kwa hapo ma watermelon. Kuna kanisa inakuanga hapo big sijui inakuanga pastor gani nani. Kuna kuanga na court hapo ndo ngereli ya tao.
Ingie railways.
Hapo ndio kuna kuanga na church hapo hivyo big. Ndio ingia hapo railways. Hapo. Kumbe
ya nani? Ya Ng'ang'a.
Ng'ang'a ni huko mbele kabisa.
Ng'ang'a ni komanda ni
Ng'ang'a iko
Ng'ang'a ni kwa Uhuru Park huko. Sasa unaona hiyo Uhuru Park. Rudi hivi. Ndio kuja sasa hapo hivyo Kamkunji. Rudi hivyo. Kuna church hapo. Kumbe hapo kwenda railway, walijua hapo kuna getaway. Kumbe kuna ukuta beste. Ukuta hata huwezi ruka.
walipatwa kwa ukuta.
Hivyo.
It was a dead end.
Hiyo ni kifo tu. Ukuta huwezi ruka, wewe si Superman. Huwezi fly. Hapo hivyo sijui nini ati hatujaiba simu hivyo. Aya, unasema ati hujaiba simu, madimanga ndizo zimekaa. Hivyo hivyo, hivyo naambia mabestoli wao kuchomongwa na taye. Kuchomonga na kuni. Kuni. Mimi hata ni hivyo tu vile niliambiwa. Enda hivyo kufuatilia, naenda hapo napata hadi hizo makuni zimechomwa. Ziko tu hapo, mimi mwenyewe nikasema Mungu jo, hata kama nilinda hivi, eh? Hiki tu si fine. Heri kutafuta doo. Mimi by then nilitokanga huko, hiyo simu nilitupanga kwa rowe. Nilitupa juu sasa nilishindwa. Siwezi kufa mali nimetoa na marehemu. Sasa pia mimi nitakuwa ninajiwekea laana zangu. Mimi nikaitupanga. By the way mimi yenyewe kutoka tu hiyo siku. Mimi nilikujanga nikamwambia tu mokoro ukweli. Hivi na hivi.
Ukamwambia kila kitu umeishi ukifanya, mabeste wote wamekufa.
Nikamwambianga hivi na hivi na hivi vile kuko. Mimi kitu tu aliniambia, fanya hivi, fanya KCPE. Nikasema kama KCPE mimi nitaifanya, lakini nitafanya na adults. Mimi KCPE by then nilisomea na adults. Mimi sikuvaa uniform, nikifanya KCPE. Fanya hivyo ikatokanga grade. By the grade ilitokanga fine. Juu bado nilikuwa msharp bado kichwa. Grade ikatokanga fine. Kapiga hesabu sasa, sasa ati nikae hivi nimeanza kupiga mjengo nini. Na ndio acha tu tuko na peace mind. Acha niingie nini high school.
High school.
High school by then nilisema siwezi somea huku D ama wapi. Mimi high school by then nilienda nini Kamulu, ngakusomanga Kamulu secondary boarding from form 1 to form 4.
Na ukamaliza
By God tu. The most of time hata mimi nilipiganga one year hata ile kufunga shule sikuwa ikam D. Mimi nilikuja huko D kumebadilika.
after form 4.
Hiyo form 1 hiyo to 1. Kwa nilikuja hivi kumebadilika kabisa.
Ile mimi nakaa tu fala. Unajua nimekaa na Wakamba huko. Nakaa tu fala kabisa. Ile fala kabisa. Rudi tena hivyo tu nikapiga ngeo mnindo. Nikamaliza form 4. Maliza form 4 nikapiga hesabu jo. Na nikaa hivi ati nipige mjengo ama nini. Kabla mkoro ona. Mimi unajua tu mi passion yangu ni upishi. Mkoro kanini aka nini nikanga like 6 months after tu hiyo form 4 imeisha. Like hapo 6 months. Mkoro akapatanga do, nikaingizwanga college, nikasomeanga food and beverage.
Ingia college.
Na sikusomeanga certificate. Ilibidi nimeenda 2 years nikaisomea diploma.
Diploma.
Hiyo 2 years Unity College. Nimesomea Unity College, 2 years food and beverage service, nikafanya housekeeping, nikafanya computer and ICT, nikafanya first aids hizo. Senye hiyo siku tu nikimaliza hata hivi kusoma, nenyewe niliona tu yenyewe Mungu ako na mimi. After graduation, unajua time sasa uko na ile joto, eh? Unataka tu kazi. Ile kitu yani uko tu peaceful. Mungu alisaidia, kuna model alikuwa hapo, alikuwa na ma connection. Kanisaidianga, nikaenda hapa hivi Kayole Junction, kafanya Mwindi Mweusi. In short, Mwindi Mweusi nilikuwa bakery kwa supermarket.
Kaparo.
Kaparo kwa food and beverage na kitu the youngest ukaenda kwa Mwindi Mweusi, the youngest boy kukuwa manager bakery kwa upishi, nilikuwa mi peke yangu. Hiyo tu pekee. Mimi nilikuwa kwa upishi wote, wazee ni wengi kunishinda, lakini hapo tu kwa bakery mimi ndio donga bakery pekee.
Wewe ndio donga.
Mimi nilikuwa manager bakery. Super mzima kuna manager wa supermarket yote full. Huyo ni mkubwa wangu. Lakini ukikuja hapo kwa bakery upishi upande wa sufuria, hapo mimi ndio nilikuwa kubonga. Mimi naweza kuja nikwambie enda home, kuja kesho ama toka saa hii enda kwa HR. Mwambie nimekutuma huko, mwambie makosa yako. Hivyo ndo kulikuwa
Nilikuwa na kichele ndo.
hapo. Kichele ilikuwa hapo na kichele jo. Kichele jo hivi hadi ni Mungu tu.
From thief to a full grown manager.
Eh,
Hiyo ni Mungu tu. Hiyo ni Mungu. Kichele ilikuwa fine. Do na ilikuwa fine. Mimi nimefanya Mwindi Mweusi 2 years. Kutoka 2021 2022. Kabidi ile kwenda mshahara iongezewe nini nini. Kakataa. Sasa unajua sasa hiyo ushakuwa mtu mbigi. Mimi sasa hata huko sikuwa nakaa na maboy. Niko kazi nakuja jioni. Mimi bora tu nichome nini yangu moja.
pange kazi.
Nipange kazi yangu tu usiku, nikuje ni doze. Mimi nitulie. Hivyo tu nikafanya Mwindi Mweusi 2 years. Hiyo 2021 2022. Nikapata ngai fulani hapo hivyo, kuna supermarket inaitwa nini, Wekon. Ilikuwa mpya. So walikuwa na machefs fine. Sasa wametuma ule ma HR ile kuja kuangalia kama wanaweza vuruta mtu. Kakujanga hapo hivyo, madam alikam. Akasema nataka keki ya decoratiwe leo leo hii. Na mimi hata mimi nilikuwa nimesimamia hapo kwa keki. Juu mwenye nilikuwa na yeye dem alikuwa kwa off. So mimi ndio niko keki ziko tulibake jana juu anaenda leo off. So zenye ziko leo mimi niko peke yangu, ni decoration pekee, hakuna story. Akakuja tu vizuri, akaniambia nataka tu keki 1.5 kg. Yes, unajua ni ghorofa moja na half kg hapo juu. For sure nilimjengeanga best. Ile best. Kaniambia hebu nipe namba yako. Kaambia namba. By tu hiyo siku aliuliza unatoka kazi saa ngapi? Unajua time mimi nilikuwa natoka kazi, bora kazi imeisha saa 10. Mimi natoka. Kaambia hapo tu time yote ikitoka. Kampea namba, nikatoka na kanini. O madam alikuja kaniambia ni HR ya Wekon. Na nataka aniandikie hapo kazi. Na akaniambia ataniongezea hiyo salary yangu yenye nilikuwa nalipwa hapo Mwindi Mweusi, ataniongezea a half ya hiyo mshahara. So ataniongezea half ya hiyo mshahara hapo. Enyewe kani pesa hadi nyinyi mnajua. Sasa ni kutafuta do. Mimi ilibidi tu nimeenda nika resign poa Mwindi Mweusi. Nikaenda hapo Wekon. Hapo bado akaniweka tu hapo bakery. Hapo tu hivyo ni story na baking breads, mkate, madonuts, hizo vitu kebab, hizo zote. Sasa mimi nilikuwa nakuja, kitu maana walikuwa wanataka recipe tu. Nikakuja hivyo ndo nili recover tu. Juu hata wizi ilinitokanga tu hapo vizuri tu.
Hiyo ndio naambianga Mungu jo, thank you. Na mimi naambia tu boys sahi reform tu.
So kulienda aje?
Hapo wekon, hapo nilifanya hiyo kufanya super.
Ama bado uko kazi?
Ah, sahii mimi ni businessman, najisimamia. Hapo wekon nilikuja na nini mingi sana. Ile duka ikaanguka. Supermarket, oh, supermarket si tunaitanga duka. Duka ilianguka yote. Sasa kwa na hivyo nilikuwa na do kiasi hivyo. Nikakuja jo, sasa nauza manguo, matisha za maboi. Niko tu na base yangu mzuri. Bado ukinifuatilia Facebook wapi, naitwa Laban Mdando.
Hata hii yenye nimevaa wewe ndio umeniuzia.
Wewe usiende ulikuja ukainunua, si mimi nilikuita, uliona hapo online, ndio ukakuja ukaichukua.
Nilikupromote
So sasa hii inaitwa all platform, YouTube wapi, kila mahali naitwa Laban Mdando. Ukiingia hapo utapata ni ma t-shirt, nauza ma t-shirt za maboys, watoto, na ni mtumba na ni mali safi.
kamera.
Si kamera copy, ni kamera kamera.
So kwa watu wenye wametazama hii story, unaweza taka labda wakupige support aje ama wakusaidie aje ama unataka aje?
Mi hapo support, ndio nasema ukikuja tu hapo support, ukiingia tu ingia FB ama wapi, ingia tu Laban Mdando, eh? Ukiscroll hapo mingi, profile ni yangu, lakini ukiingia kwa maphotos utaona tu ni ma t-shirt pekee. Lazima nikiendea stock nini, lazima nipige WhatsApp. Unajua sahii kazi pia inaenda na online.
Kwa hivyo hao ni wajuste wenye wanaweza buy,
Online.
na mwenye anataka kuongeza stock
Stock, kama unataka kuniongeza, mimi bado nitashukuru. Juu sahii eh?
taja namba hapo.
Namba hapo ni 0714 23 40 90. And then
Rudia tena namba.
07 14 23 40 90. Ukifika tu hapo hivyo piga tu simu, unauza tu Labo Mdando. Ni mimi hapo.
Kwa hivyo mi naweza tamani kuongeza stock, si ndio? So hiyo namba italeta jina gani?
Hapo jina hapo unajua ID yangu ilipotea, ndo naichukua sahi. ID na inatumia tu kikuja italeta jina Benta.
Hiyo namba italeta jina gani? Benta
Benta, that's my mom.
Ke.
That's my mom. Yeye ndo alinichukulia ID yangu ilipotea na malines. So hiyo ID yake ndo natumia na line yake. So hiyo ndo nimefanya, hiyo ndo kazi hiyo jina, hiyo Benta ndo nimefanya kazi nayo yote. Hata ukituma kwa pochi wapi send money italeta tu jina Benta, isikuletee Mkamba kase. Isikuletee hapo.
Iko sawa.
So in short, maboy wenzangu, pia mimi ni youth. Enye sasa tu reform, fanya tu kazi yote, hata kama ni mayai, trolley, kula tile yako portion kidogo hiyo. Hiyo ndio Mungu amekupea, ujue mbele maybe utaomoka. Hivyo tu ndio naweza ambia tu hivyo mayouth. Good luck kwa kila mtu jo.